Hello mtazamaji wa TBC1, hujambo? Karibu katika kipindi cha Pambe, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ya urembo, masuala ya utanashati. Lakini leo hii tupo jijini Dar es Salaam na unakwenda kujionea Samia Fashion Festival. Tamasha hili ni tamasha la mavazi, ni tamasha ambalo wana mitindo wamebuni mavazi mbalimbali yanayoendana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Utaweza kuona watoto wadogo wakipita mpaka vijana wenye umri wa miaka 17 wakinadi mavazi yao ambayo yanaendana na stara. Na maonyesho haya yameenenda na kauli ya stara na ubunifu, ubunifu na stara. Hivyo karibu ungane na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu mimi ni Ana Mtua.
Watoto ni taifa la kesho. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Na sasa utaenda kuona watoto kuanzia umri wa miaka 5 mpaka umri wa miaka 17 wakionyesha mavazi yaliyonakishiwa ambayo yanaendana vema na siku hii maridhawa ya Samia Fashion Festival. Haya ni kuachia jukwaa hili waendelee kupata burudani.
Mtazamaji wa TBC1, umeweza kujionea wanamitindo wakijinasibu wakipita kwa mwendo wa madaha, mwendo maridadi kabisa hapo kwenye jukwaa la Samia Fashion Festival. Umeweza kuwaona mavazi yao jinsi yalivyo, na imani hata wewe umeyatamani kutokana na umaridadi ambao wanayo. Ni namna gani wabunifu wa Tanzania wana vipaji vikubwa sana. Sasa ni wakati wa kwenda kusikiliza majaji wetu wanasemaje kuhusiana na hao wanamitindo ambao wamepita. Nani ambaye ameshinda? Je, wanakutana na changamoto gani wakati wanaendelea kuchagua mtu ambaye atakwenda kushinda hii leo katika Samia Fashion Festival? Basi karibu tuwasikilize majaji.
Mrembo wenu wa siku nyingi Miriam Odemba, mrembo ambaye nimebobea katika fashion. So najizani wa Tanzania wamefurahi sana kumuona Miriam Odemba sasa hivi. Pia yule mrembo alikuwa anafunga vilemba, yule mrembo alikuwa anafunga vilemba, vipara, alikuwa ananyoa nywele. So sasa hivi amerudi tena kuifufua fashion zaidi. Tunamshukuru dada yetu Hadija Mwanamboka kuja na hii platform ya Samia Fashion Festival. Itatufungulia kazi, itawafungulia vijana ajira, imetufungulia sisi, hata sisi ambao watu walikuwa wameshaanza kutusahau, lakini tunarudi tena kwenye mstari. So kwa kweli nashukuru sana mimi ufikaji wangu hapa. Naishi nchini Ufaransa, Paris, jiji la Paris. Nimefurahi sana kufika hapa na mimi kuwa judge na kupewa hii sehemu kubwa ya kuwa chief judge. Nimefurahi sana. Kwa mimi as an international judge na experience ambayo yani nimefanya kazi nyingi sana Ufaransa, yani kwa duniani. Vitu vingi sana kwa madesigner ambao wa machipukizi designers, yani walikuwa labda wanaichukulia poa hii Samia Fashion Festival, lakini nadhani kuna kitu ambacho wamejifunza na wataendelea kujifunza. And tumejifunza, yani nimeangalia wakati wa kujudge. Designer analeta nguo hazijapigwa pasi. Kuna nguo ambayo haija fit model. Unaona? So hivyo vitu vidogo vidogo as a chief judge nilikuwa naviangalia. Au nguo iko fupi haiwezi kukufit vizuri. So cutting ya nguo na and vitu vingi ambavyo hivyo ndio ilikuwa. Yani hivyo tu nimekuambia vichache. Na kitu kingine ambacho nilikuwa na judge, talent. Talent ya designer. Talent yake jinsi anavyofunga kile kitambaa. Kufunga kitambaa sio mchezo, lazima uwe na talent ya kufunga kitambaa au uwe na talent ya kukana hiki kikofia kisianguke.
Ile design ya Odemba ulikuwa unafunga mpaka kila mtu akawa anajua ukifunga tu unafunga kitambaa cha Odemba.
Sawa, ni hivyo kama jinsi ulivyosema, kwa sababu ukiwa na talent, ukiwa unaipenda kazi yako, unaona kabisa kwenye stage. So mimi kwa sababu naipenda kazi yangu, so nilikuwa naviangalia hivyo vitu. So nimetoa point karibia 15 ya designer ambaye ameweza kukata nguo jinsi na jinsi model ambaye aliomchagua na jinsi ya model ambavyo alivyokuwa anaimudu stage na jinsi ya kukata cuttings ya kitambaa kufit. Unaona nguo ambayo umemshonea model wako unaiuzaje kwenye stage. So hivyo vitu vyote tulikuwa tunaviangalia as a chief judge, jinsi model anavyoiuza ile nguo kwenye stage, kwa sababu sisi as a models lazima ujue kuimudu stage, jinsi ya kutembea, uweze kuifurahisha ile nguo iwe nzuri, uweze kuiuza, uweze kumpatia kipato yule designer ambaye amekupa nguo yake kuivaa. So hivyo vitu vyote ndo tulikuwa tunaviangalia, tunavijudge. Napenda kuambia madesigner wasikate tamaa, waweze kuwa serious katika kazi zao, waweze kuipenda kazi ambao wanaifanya, waijali na waioneshe chachu ya kuweka kazi zao iwe ki-international na kuweza kuwavutia customers. Huwezi kumvalisha mtu nguo Iko fupi, umeshona fupi, nani umeshona suti mikono mifupi au umeshona nguo imeanguka kidogo, inatakiwa ikufiti vizuri, ufungaji wa kitambaa na hivyo na hivyo na hivyo. So ndio vitu vyote hivyo ndio nilikuwa naviangalia na nimefurahi sana. Kuna wengine wameelewa, kuna wengine watazidi kujifunza, na hii platform ikiendelea iwe endelevu. Tuendelee, iwe endelevu, kwa sababu mmeona watoto wa miaka 5, 7, 6, kuna watoto wa miaka ambao yani hata wakushiriki, lakini walikuwa wanapanda kwenye stage wanaonesha umahiri. Kile ni kipaji ambapo sisi tumewapa zile certificate watoto. Unajua mtoto akiwa nyumbani akiona ile certificate anajiona yeye tayari ameshakuwa queen, amekuwa rais wa baadaye. Yani ile inamuonesha mzazi kumpa motisha mtoto wake na kumfungulia milango mtoto kujiamini, ili tuweze kuwatoa Samia wengi kwa baadaye. So hii ni platform nzuri sana ambayo imewafungulia vijana kazi. Hii platform sasa hivi ni kubwa, imeshaenda kimataifa. Imeshaenda kimataifa kwa sababu Miriam Odemba ni mrembo wa kimataifa, na mimi nikishaiposti hili vazi tayari limeshaenda kimataifa, kwa sababu ukiangalia sisi sasa hivi, mimi nilitolewa na magazeti, lakini sasa hivi tuko na platform kubwa. Media sasa hivi zimekuwa kubwa, kidijitali sijui mnaita hiyo njia. So kwa kweli tutakuwa tayari tumeshavuka huko, tutakuwa tuko international tayari, na kazi zitazidi kuwafungua, yani tutapata pia madesigner kutoka nje. Unaona, hii kazi ambayo mimi nitaipost na watu wote ambao wamekuja tukishazipost hizi, yani sasa hivi kila mtu mzazi amefurahi, ataenda kumwambia mwenzake, yani kazi zinaendelea, yani kuambizana. Kuna hii fashion ya Samia Fashion Show, unaona inaendelea inaendelea. So watu of course, madesigner wa nje wakiona hii watakuja. Imetufungulia njia. Hii platform ni kubwa sana, ni platform nzuri sana kwa kwenye mila na desturi. Umeona hata vazi ni vazi stara, ubunifu na stara, unaona. So kwa kweli hili vazi hata ukienda sehemu, hata ofisini, unaenda hata kuombea yani cheki ya kujenga nyumba. Yes. So ubunifu na stara tuendelee na yewe endelevu. Mimi kitu ninachoomba serikali yetu ya awamu ya 6 iendelee kusapoti vipaji vya wanamitindo na michezo, kwa sababu kwa kweli mama ameona mbali na Hadija ameona mbali. Na muomba mama aendelee kusapoti hii platform ya fashion kwa sababu tulisaulika.
Mimi nimekuwa nikiandaa matamasha ya watoto kwa jina la Watoto Wetu kwa miaka 4 sasa. Kwa hiyo nimefikiria kwamba nchi yetu sasa hivi ina rais ambaye ni mwanamke kiongozi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mtu ambaye napenda sana harakati za wanawake. Kwa hiyo naona kwamba mimi kama Hadija Mbuni, unajua mwanamuziki akipenda kitu anatunga wimbo anaimba. Na mimi ni mbunifu wa mitindo ya mavazi. Nifanye nini kumwonyesha Mheshimiwa Rais kwamba ninashukuru kwa mchango wake kwenye sanaa. Nashukuru anathamini sanaa, na kwamba ninampenda na namuunga mkono jitihada zake. Kwa nikaona nije na kitu ambacho kiko kwenye tasnia yangu.
Bila shaka wewe unaipenda mitindo umepata wasaa wa kuona mitindo ya wanamitindo jasiri, mahiri, fundi wa vibaraza na chapa mbalimbali za mavazi yaliyoanikizwa na kauli mbiu ya ubunifu na stara. Kufikia hapa, mtazamaji wa Pambe, mimi sina la ziada. Tukutane tena Jumamosi ijayo kunako mishale ya saa 11 jioni katika mwendelezo wa tamasha hili la Samia Fashion Festival. Jina langu mimi ni Ana Mtua, TBC1, ukweli na uhakika.